العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا، وبعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: وقول الله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، الآية. فضيلة الشيخ رحمه الله تعالى mwanzo kabisa alipoanza kitabu hiki baada ya bismillahi rrahmani rrahim, akaanza na kauli yake taala iliyoko katika suratu Adh-Dhariyat. Anasema na kauli ya Allah hali ya kuwa ametukuka. Wa kauli llahi taala, na kauli ya Allah hali ya kuwa ametukuka aliposema wama khalaqtu ljinna walinsa illa liyabudun, na sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi tu, au isipokuwa wanipokeshe mimi tu. Na muallif rahimahullahu taala katika tarjama hii akazitaja aya nyingi. Aya ya kwanza aliyotaja ni hii, wama khalaqtu ljinna walinsa illa liyabudun, kwa maana kwamba sikuumba majini na watu kwa ajili ya jambo lolote isipokuwa kwa ajili ya kuniabudu mimi tu. Na lamu iliyopo katika liyabudun ni lamu inaitwa lamu ta'lili, na pia inaitwa lamu ya sairura, lamu ta'lili. Na ta'lili hii imekuja kwa ajili ya kubainisha hikma ya kuumbwa, na sio at-ta'lilu almulazimi lilmaluli. Laisa at-ta'lilu almulazimu lilmaluli, si ta'lili yenye kulazimiana kile chenye kutolewa sababu, kwa sababu lau ingelikuwa hivyo ingelazimu kuwa viumbe wote ni wenye kumwabudu Allah tabaraka wa taala, na jambo haliko hivyo. Kwa hiyo illa hii ni illa ghaiya wanaiita, kwa maana kwamba sababu iliyoletwa hapa ni kubainisha lengo na makusudio ya kuumbwa mwanadamu. Kwa hiyo linawezekana lengo hilo likapatikana kwa huyu mwanadamu au lisipatikane. Hiyo ni al-illa al-ghaiya. Na illa ambayo ni mujiba, maana yake ni kuwa kile ile maaluli, kile kilichotolewa sababu kimejengwa juu ya illa yenyewe, kwa hiyo lazima itokee. Kwa mfano tunasema inkasara zujaju bishiddati lhari, kimevunjika kioo kwa sababu ya joto kali. Kwa hiyo sababu.
Kwa maana kutokea kwake kumelazimu kutokea hali hiyo, wanaita illa ambayo ni mujiba. Ama illa ambayo ni ghaiya, yani kubainisha lengo, inawezekana lengo lile likatimia au lisitimie. Kwa hiyo anasema wama khalaqtu ljinna, na sikuumba majini, walinsa, na watu, illa liyabudun, isipokuwa wanipwekeshe mimi tu, illa liwahiduni. Tutatoa maelezo mbeleni nini jini. Lakini Sheikh hapa ametaja Ibn Uthaymeen rahimahullahu taala kwamba ni alamun ghaibiyun makhfiyun anna, na jini ni viumbe vya ghaibu vilivyojificha kwetu, hatuvioni. Lakini taarifu ametoa maelezo kwa namna fulani, lakini taarifa haijakamilika, kwa sababu italazimu kwamba kile tusichokiona sisi kitakuwa ni jini, walamru laisa kadhalik. Tutakuja kutoa maelezo kuhusiana na suala hilo katika mahala pake insha Allah. Na al-ins, maana insi ni mtu kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho wao, watu al-ins. Wanasema Sheikh Ibn Uthaymeen anasema ins sumu bidhalik, wameitwa hivyo ins, yameitwa hivyo ins liannahum la yaishuna biduni inasin, kwa sababu wao hawawezi kuishi pasi na kuliwazika, na kwa maana kwamba kuwepo na watu wengine. Fahum yanasu ba'dhuhum biba'd wa yataharaku ba'dhuhum ila ba'd, wao wanadamu walivyo wanaliwazana baadhi yao kwa baadhi nyingine, na wanataharaki baadhi yao kwenda kwa wengine, kwa maana kwamba mtu hawezi kuishi peke yake. Kwa alivyoumbwa mwanadamu hawezi kuishi namna hiyo. Haya, lengo la kuumbwa liyabuduni au liwahiduni, na hii ndio tafsiri ya haki kwamba lengo lao ili wanipokeshe mimi. Na kwa sababu hiyo Allah tabaraka wa taala akawapa wanadamu akili. Hilo jambo la kwanza. Kwa kuwa akili peke yake haitoshi, akawapelekea na mitume na kadhalika, akawateremshia na vitabu. Kwa mtu amepewa maarifa, amepewa na akili ya kuweza kumayizi mambo, na akaletewa mitume kadhalika, akaletewa mitume, wakateremshiwa vitabu, ili Allah tabaraka wa taala ile hikma yake na illa aliyoiweka ipate kutimia. Hii ni kuhusiana na aya hii ya mwanzo. Aya nyingine, wa qauluhu taala, na kauli yake taala, kauli yake Allah hali ya kuwa ametukuka, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu at-taghut, na kwa hakika na apa kwa hakika tumepeleka katika kila umma mjumbe ya kwamba muabuduni Allah na mujiepushe na taghut. Aliposema walaqad, allamu ni muwatti'atun liqasamin muqaddar, takdiri yake wallahi, laqad ni tahqiq. Kwa jumla hii itakuwa ni muakkad au jumla muakkadatun bilqasami almuqaddari wallam waqad, itakuwa jumla imetiliwa mkazo, imekokotezwa kwa muakkidat. Moja katika hizo ni qasam iliyokadiriwa wallahi, na lam na qad, na ba'athna kwa maana arsalna fi kulli umma, Walaqad ba'athna fi kulli umma, ay arsalna fi kulli umma, tumetuma tumepeleka katika kila umma. Na neno umma katika lugha ya Qur'an, katika moja maana zake imekuja kwa zaidi ya maana moja. Moja katika maana zake ni at-taifa, ni kundi, au kusema taifa. At-taifa, kundi na watu, kama ilivyokuja katika aya hii, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Umma kwa maana ya taifa. Kadhalika umma ina maana ya imam, kiongozi, kama ilivyokuja katika suratu Nahli, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa, hakika Ibrahim alikuwa ni kiongozi, ni umma, ambaye ni kiongozi wa kuigwa, mwenye kunyenyekea kwa ajili ya Allah. Kadhalika umma ina maana ya milla, kama ilivyokuja katika kauli yake Taala, inna wajadna abaana ala umma, katika surati Zukhruf, hakika sisi tumewakuta baba zetu katika mila, ina maana ya milla pale. Kadhalika umma ina maana ya azzaman, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala katika surati Yusuf, wadhakara ba'da umma, na akakumbuka baada ya muda, akakumbuka pale pale, alipita muda akakumbuka baadaye kabisa akakumbuka. Kwa hivyo ni maana za neno umma. Kwa kila umma umepelekewa mjumbe tangu zama za Nuhu alayhi salatu wassalam mpaka kufikia zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na lengo la kuwaleta mitume kwa umma, moja katika malengo hayo ni iqamatul hujja wa bayanul mahajja, ni kusimamisha hujja kwa watu wasio na hujja tena kujitetea mbele za Allah tabaraka wa taala, na kuwabainishia watu njia. Allah anasema katika suratu An-Nisa aya 165, rusulan mubashirina wa mundhirin, mitume hali ya kuwa ni wenye kupeleka habari za kufurahisha na wenye kupeleka habari za kuhofisha. Lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul, ili wasiwe na watu wa Allah hoja yoyote baada ya ujio wa mitume. Watu wasipate hoja yoyote kusema mimi sijajua, mimi sikufahamu, mbona hatukuambiwa hili. Hiyo sababu ya kwanza ni iqamatul hujja. Sababu ya pili arrahma, ameleta mitume Allah tabaraka wa taala amewaleta mitume alayhim salatu wassalam kwa rahma, kwa lengo la kuwahurumia viumbe wake. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatukukutuma wewe, yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatukukutuma wewe isipokuwa ni rahma kwa walimwengu, kwa viumbe. Tumekutuma kwa sababu ya kuwahurumia viumbe, wamjue Mola wao, wajue namna ya kumwabudu Mola wao, wajue haki ya Mola wao iliyoko juu yao na haki zao zilizoko kwa Mola wao, wajue haki zao wenyewe kwa wenyewe na namna ya kuishi baina yao. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala amewaletea mitume ni rahma kwa viumbe. Lau ingelikuwa hakuna sheria yoyote kutoka mbinguni, basi hata ule ubinadamu usingekuweko, watu wasingehurumiana wenyewe kwa wenyewe, wala pasingekuwa na rahma katika ulimwengu. Lakini mitume wakaletwa na Allah tabaraka wa taala, hasa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwa ni rahma kwa walimwengu wote. Wameletwa hali ya kuwa ni rahma kwa walimwengu wote. Wako ambao Wamenufaika au watanufaika na rahma hiyo, sababu mtume ni arrahma almuhda. Wako ambao watanufaika na rahma hiyo kwa kumfuata النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل. Na wengine watamkanusha, wataikataa rahma ya Allah tabaraka wa taala, na itakuwa ni sababu ya halaki kwa wao. Kadhalika sababu nyingine ya kuleta mitume ni bayanu tariqi almusili ila Allahi taala, ni kuibainisha njia yenye kuwafikisha kwa Allah taala. Lianna linsana la yarifu ma yajibu lillahi ala wajhi tafsil illa an tariqi rusul, kwa sababu mwanadamu hajui kile ambacho ni wajibu kinampasa yeye kwa Allah tabaraka wa taala kwa njia ya tafsili ya upambanuzi, isipokuwa kupitia njia ya mitume. Akili yako peke yake haiwezi kutosheleza wewe kumjua Allah tabaraka wa taala na kuweza kumwabudu vile anavyopenda yeye na anavyotaka yeye. Akili yako haiwezi kukuongoza katika hilo. Lau ingelikuwa akili inatosha, wangeongoka mafalasifa wa Kiyunani, mafalsafa wa Kigiriki ambao walikuwa wakisifiwa kwamba wana akili nyingi, wana maarifa, wana fani za jidali, wanafahamu mambo ya munadharat na mingineyo. Lau ingelikuwa akili peke yake ingetosha, basi ingewafaa wao kina Aflatun na kina Aristotelis na wengineo katika miamba hiyo ya falsafa, mambo ya falsafa, wangeongoka hawa. Lakini twaona kwamba falasifa wa zamani na waliokuja baada yao wote ni dhullal takriban, kina Alfarabi na wengineo. Haikuwafaa elimu na falsafa walizokuwa nazo, kwa sababu wamejiweka mbali na mitume na risala waliokuja nayo mitume wa Allah tabaraka wa taala, wakatanguliza akili zao mbele. Na aliposema anibudu llaha, an imesema kwamba ni tafsiria, kwa maana kwamba muabuduni Allah, anibudu llaha, na imesema pia ni masdaria ala takdiri lba, ala takdiri lbai, ay bianibudu. Lakini kauli ya kwanza ndio iliyo na nguvu, kwa sababu hakuna takdiri na asli ni kutokukadiriwa. Anibudu llaha, ya kwamba muabuduni Allah, wajtanibu taghut, na jiepusheni na taghut. Na tumesoma kwenye darasa iliyopita kwenye kitabu Maana Taghut, waruhusuhum kam? Khamsa. Alawal alshaitan. Tawaghit wako wengi, lakini vichwa vyao na viongozi wao ni watano. Wa kwanza ni sheitani. Haya tumeyasoma, hayahitaji maelezo marefu, kwa sababu baada ya kumaliza risala hii ndio tumeingia kwenye risala hii. Kwa taghut, jiepusheni na taghut, yani ibtaidu anhu, jiepusheni naye. Na hiyo taghut ni mushtaqu min at-tughyan, neno hili limechukuliwa kutoka kwenye tughyan, na ni sifatu mushabbaha. Na tughyani maana yake ni mujawazatul haddi, kuvuka mipaka. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema katika suratul Haqqa, inna lamma tagha almau, hakika sisi wakati yalipozidi maji, hamalnakum fil jariya, tukakuchukueni nyinyi katika kile chenye kutembea juu ya maji, ni kwenye mtumbwi, kwenye jahazi, tukachukueni katika wachukueni kwenye jahazi. Kwa lamma tagha, sema tagha almau, kwa maana maji yalipozidi, tajawaza hadduhu, ilipopituka ile haddi yake, tajawaza haddahu, maji yalipopituka ile haddi yake, kiwango chake. Kwa neno at-taghut limechukuliwa kutoka kwenye at-tughyan, kwa hiyo ni sifatun mushabbaha, na tughyani maana yake ni mujawazatul haddi. Tayib, kwa hiyo tutasema Matawaghiti wako wengi, lakini ruhusi zao ni tano, na hivi tulivyosoma, kama vile sheitani ndio wa kwanza wao, wa pili makuhani, kadhalika al-asnam na mengineyo. An i'budu llaha wajtanibu at-taghut. Wa qawluhu wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ihsana. Hii ni aya tatu katika mlango huu. Na amehukumu Mola wako ya kwamba msimwabudu isipokuwa yeye tu, na kuwafanyia wema wazazi wawili, na kwa wazazi wawili kuwafanyia wema, yani ahsinu bilwalidaini ihsana. Aliposema waqadha rabbuk, qadau llahi azza wa jal yanqasimu ila qismain. Qadhaa ya Allah, hukmu ya Allah imegawanyika kwenye sehemu mbili: qadaun shar'iyun wa qadaun qadariyun kauniyun. Qadaun shar'iyun ni qadaa, hukmu ya kisheria, na kuna qadaa ya kauni ya kilimwengu. Qadau shar'iyu yajuzu wuqu'uhu min almaqdiyi alayhi wa adamuhu, yani wa adamu wuquihi, inajuzu kutokea kwake kwa kile ambacho kimehukumiwa juu yake na kutokutokea. Wala yakunu illa fima yuhibbuhu Allah, na haiwi qadhaa ya Allah katika sheria isipokuwa kwa kile alichokipenda Allah tabaraka wa taala, kile anachokipenda Allah. Mithalu dhalika hadhihi alaya waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Mfano wa qadaun shar'i ni aya hii aliposema amehukumu Allah mola wako ya kwamba msimwabudu ila yeye. Kwa hiyo qadha ina ya maana ya shari, ya kisheria ina maana ya sharaa, bimaana wasa vile vile, au bimaana wasa, au kwa maana ya wasa amehusia na yenye kufanana na hayo. Kwa hiyo Allah amehukumu kwa maana ameweka sheria kwamba asiabudiwe ila yeye. Je, watu wote na viumbe vyote vimetii amri hii? Aljawabu la. Baadhi yao wamefanya hivyo, wahumu lmuminuna haqa, na baadhi yao wameasi, wakana kinyume na qadhaa hiyo ya Allah tabaraka wa taala. Halafu kuna alqadau ambayo ni alkauni, la budda min wuquihi. Kuna hukmu na qadhaa ya Allah ya kilimwengu ambayo hakuna budi kutokea kwake, na haya inakuwa ni katika yale anayopenda Allah na yale ambayo pia hayapendi, kama waqadaina ila bani israila fi lkitab, tumehukumu kwa Bani Israila katika kitabu, tuliwaambia latufsidunna fi lard marratain, mtafanya ufisadi katika ardhi mara mbili. Kwa hiyo qadhaa hapa ina maana ya kauni, kwa sababu Allah hajahukumu katika sheria yake utokee ufisadi katika ardhi. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Kwa hiyo hapa katika alla ta'budu illa iyyah kuna an masdariya, na dalili ya kwamba kuna an masdariya ni kuondoshwa kwa nuni katika ta'budu, na lau kama ilikuwa hakuna hiyo basi kwa la ta'buduna, na haiwi kwa sababu kuna an ambayo ni masdariya. Illa iyyahu, hapo ilivyo ni dhamiru nasbi munfasil wajibu linfisal, kwa sababu muttasili haiji baada ya illa, kama anavyosema Ibn Malik, wa dhu ittisali minhu ma la yubtada wala yali illa ikhtiyaran abada. Alafu asemaje?
والياء والكاف
Kalyai
والكاف من ابن أكرم من ابن
min ibni akramak walya walha min salihi ma malak.
الياء والهاء.
Wanasema wadhu ittisali minhu ma la yubtada, na ile dhamiri ya ittisali ni ile ambayo haiwezi kuanzwa mwanzo, haiwezi kuanza na dhamiri muttasil. Wala yali illa, na wala haifuatii illa ikhtiyaran, katika hali ya hiari abadan.
Wa biittisali
نعم.
ulikuwa semaje? Wa biinfisali fi infisalin ju'ila iyaya, وبانتصاب في انفصال جعل إياي، والتفريع ليس مشكلة.
اتصال.
كل ضمير متصل. قل ألا تعبدوا إلا، وسمى إلا هو أو إلاك، سمى إلا إياك. Katika hali ya khiari huwezi kuileta hivi hivi tu. Haya, tuache mambo haya. Anasema amehukumu Mola wako ya kwamba msimwabudu isipokuwa yeye, na kwa wazazi wawili kuwatenda wema, kuwafanyia wema. Amehukumu hivyo Allah tabaraka wa taala, muwafanyie wema wazazi wawili. Kwa hiyo itakuwa imeotufishwa bilwalidaini ihsana, ay qada rabbuka an nuhsina bilwalidaini ihsana. Na ihsani ya walidan inaenea kwa wazazi, kwa baba na mama na walio juu ya baba na mama, kwa maana kwamba na baba aliyemzaa au babu aliyemzaa baba pia naye ni baba. Katika madhehebu gani haya? Madhehebu yote Waislamu, kwa maana babu ni baba, ila katika mirathi, katika masala ya jaddi na ikhwa, jumhuri na ulama wameelekea kwamba jaddu hayuko katika manzila ya ab, ndio wakaanza masala ya mukasama huko na hivi, tangaliwa ahadhu na nini, wakamvua babu koti la uzee, wakamvisha koti la ujana itakapokuwa yuko na ukhtu shaqiqa au akhu shaqiq mathalan, mfahamu. Lakini katika madhhabi ya Imam Ahmad, katika riwaya iliyopokea kutoka kwake ni kwamba babu ni baba, kwa hiyo hakuna masala ya mukasama wala masala kadha wa kadha, sahli. Hapo ni katika mambo ya mirathi tu, katika mambo ya fani. Lakini katika mambo mengine babu ni baba, huwezi kumkwepa. Babu yako ni babako, na ni katika orodha, katika ile orodha ya warithi ya mawalii, babu yuko, anaweza kuozesha aliyemzaa baba. Lakini babu anayezungumzwa hapa ni babu aliyemzaa baba au babu aliyemzaa babu au babu yake babu na kuendelea kwa upande wa baba, wa in alau. Ama babu kwa upande wa mama atakuwa ni min dhawil arham katika upande huo. Je, na wao warithi au warithi? Khilaf. Kauli iliyo sawasawa na ndio ilichaguliwa na baadhi ya muhaqiqin kwamba ulul arham au dhawil arham kurithi kwao ni bora zaidi kuliko mali kwenda baitul mal. Katika madhhabu mingine ya Shafi na wengineo wanasema hakuna hilo, mali itakwenda katika baitul mali muslimin. Shahidi wa watu wa kwanza wanasema ulul arhami ba'dhuhum aula bi ba'dhin fi kitabillahi min almu'minina walmuhajirin illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kana dhalika fi lkitabi mastura. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya khal alkhalu warith liman la waritha lahu, na hadithi nyinginezo. Tuache hayo, lakini wabilwalidaini ihsana inawahusu baba na mama kwa wajhi wa akmal, wafanywe ihsani, na wale walio juu ya baba na mama pia ni kuwafanyia ihsani. Na ihsani maana yake ni badhulul ma'ruf, Na kuna njia nyingi zimeelezwa katika mambo ya ihsani kwa wazazi wawili, na haya ni katika mambo ambayo watu wengi wanayakiuka, kuwafanyia ihsani wazazi wawili wakiwa hayyan au mayita, wakiwa wako hai au wakiwa wamekufa. Moja katika ihsani kwa wazazi wawili ni kuishi nao kwa wema wazazi hao, badhulul ma'ruf, kuwafanyia wema, na kadhalika kuwatii katika amri zao maadamu hakuna mukhalafa katika kumtii Allah na mtume wake, Yani isipingane amri yao, makatazo yao na amri ya Allah na makatazo ya Allah, lakini watii wazazi wao katika wema, fi maruf. Kadhalika kwenye kauli, ujue namna ya kuzungumza na wazazi wako, usitoe kauli ya udhia, ya dharau kwa wao, hasa hasa wanapofikia umri wa uzee ambao watu wengi sasa huchukizwa, atakufa lini huyu mzee? Zake wote washakufa wenye umri wake, ana tabu tu. Pengine mtu akawa afikiria namna hiyo, si sawa. Yule ni baba yako au mama yako, utakiwa umwangalie. Angalia Allah tabaraka wa taala ameunganisha, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Aya zilizokuja kuhimiza kuwafanyia ihsani wazazi wawili ni nyingi na zina nafasi kubwa katika Qur'ani kuliko aya zilizokuja kuhimiza wazazi kuwalea watoto wao. Yapo masala yameamrishwa, lakini mkazo uko katika kuwaangalia wazee. Kwa sababu gani? Kwa sababu imeumbwa katika maumbile moja kwa moja mtu kuwathamini watoto wake na kuwapenda. Kuna rahma iko moja kwa moja, mtu hupenda watoto wake na uzoea akiwajibika. Basi zimekuja aya ya kutilia mkazo tu kulisukuma sukuma hilo, na kwa sababu hiyo ya mapenzi ya watu kuwapenda watoto sana, sheria pia ikaja aya ikaleta aya za kutahadharisha watu wasije wakafitinika na watoto wao na mali zao. So zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanin walqanatiri almuqantara min aldhahabi walfidda walkhayli almusawwamati walharthi والأنعام ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. Kwa hiyo mapenzi tu mtu anavutika kuwapenda watoto tayari yuko nayo, lakini mapenzi kwamba mtu avutika kumpenda baba sio au kumpenda mama tayari kashakuwa mzee, hayo hayapo. Tayari mtu anafuta, anaanza kujenga kibri na ujeuri kwa baba yake na mama yake, akiona kwamba hawa kama watataka kuniamrisha amrisha hivi, wataka kuingilia kwenye mambo yangu hawa, nikitaka kufanya hivi mzee, hebu subiri kwanza, mbona unataka kufanya hivyo? Pengine akugombesha mbele ya watoto wako, sababu ni baba. Sasa baba anakwenda anakwenda, kila anaposogea mbele ndivyo mambo yanavyozidi kuharibika. Kwa hiyo Allah akaamrisha kuwafanyia ihsani wazazi na kutoa kauli ya sawasawa, qul lahuma qawlan karima, na uwaambie maneno yaliyokuwa mazuri, maneno ya ukarimu, yani layinan hasanan bihuduin wa tumanina, maneno ya mazuri, maneno laini kwa upole na utulivu, kwa sababu ni baba yako. Allah tabaraka wa taala amejalia kwamba si yeye usingekuja wewe, kwa hiyo ana fadhila kwako. Tumefahamu? Hayo katika mwelekeo wa darasa hii kwamba ndio maudhui moja kwa moja, lakini ni mambo ambayo tunatakiwa tukiyafikia tuyatilie mkazo, kwa sababu kiburi cha watoto kwa wazazi wao kimekuwa ni kikubwa sana, na si kwa wale ambao hawakusoma tu, hata wale wanaosoma dini. Atakuwa mkarimu na mcheshi kwa rafiki zake mtaani, akija kwa baba yake kanuna, akawa mkali. Pengine akawa mkarimu katika kuwalingania rafiki zake na jamaa wengine, akawa mpole na busara kabisa, lakini katika kuwalingania wazazi wake atumia shida, baba hataki kuelewa kabisa, ataka babake siku hiyo aelewe. Wakati yeye alikuwa mdogo alikuwa auliza tu, hii nini? Ambapo hii kitu fulani. Kitu hii hapa nini? Mzee achoki, asema fulani. Hii nini? Auliza tu. Mzee wala achoke na shughuli zake, pengine anafanya shughuli zake, baba hii nini? Mzee anajibu. Haoni kero kwa sababu mwanawe afurahi. Lakini wewe ukiuliza mara mbili mara tatu, bwana umezidi bwana baba. Ufanye subra. Sasa utakiwi hivyo. Na wazee wanapofika utu uzima kuna namna hiyo, na mambo madogo madogo hivi. Ehe, vipi huko? Ilikuwaje? Mambo ataka kujua kila kitu. Kwa sababu ana huruma na wewe. Sasa ona kama akupotezea muda, ukamjibu ovyo ovyo tu mkato mkato. Bwana mambo wewe hayakuhusu, acha tu bwana.
Sasa si sawa. Waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a, kauli hiyo ya nne sasa. Wa qauluhu taala waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a, na muabuduni Allah na wala msimshirikishe na yeye kitu chochote. Kwa tunafahamu sisi katika misingi ya lugha kwamba nakira inapokuja katika siyaqi ya nahi, kama vile nakira inapokuja katika siyaqi ya nafi au istifhami au sharti, inakuwa inaenea kila kitu. Kwa hiyo shay'a inakuwa la nabiyan wala malakan wala waliyan bal wala amran min umuri dunya, yani mwabuduni Allah tabaraka wa taala na wala msimshirikishe na yeye kitu chochote, au ni nabii au malaika au wali. Ndio maana pale wale waliomshirikisha Allah tabaraka wa taala na nabii katika na anbiya Allah, miongoni mwa anbiya illahi tabaraka wa taala, Allah akawahesabu kwamba ni katika washirikina, kama wale wanaosema kwamba Uzairu ni ibnullah au Isa kwamba ni thalithu thalatha. Allah akasema intahu khairan lakum, komeni, kikoma ndiyo kheri kwenu. Mfano, kwa hiyo haifai kumshirikisha na kitu chochote. Wabilwalidaini ihsana, pia haya ikaendelea kutaja tena masala ya walidaini na kuwafanyia na wazazi wawili kuwafanyia ihsani, wa bidhil qurba walyatama walmasakin, na kuendelea katika suratu An-Nisa, katika suratu An-Nisa. Kwa haifai kumshirikisha Allah tabaraka wa taala katika ibada, katika jambo lolote na kitu chochote. Tumesema si malaika wala nabii wala wali wala jambo lolote katika mambo ya kidunia, kama ilivyokuja katika hadithi taisa abdu dinar, taisa abdu dirham, taisa abdu lkhamila, taisa abdu alkhamisa, taisa wantakas. Waidha shika nani kumalizia hadithi wala ntakash, sio hii ni aya nne tumetaja. Wa qauluhu qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum, sema njooni niwasomeeni yale aliyoharamisha Mola wenu juu yenu, alla tushriku bihi shay'a, kwamba msimshirikishe yeye na kitu chochote. Khitabu imeelekezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah amemwamrisha yeye aseme kuwaambia watu taalau, ay aqbilu, njooni, wahalumu, njooni. Na asili ya taala min alulu, kaana almunadi yunadika an ta'lu ila makani, kana kwamba yule aliyekuita anakuita ili upande juu kwenye mahala pake. Yaqulu taala ay irtafi ilayya, njoo juu. Kwa njooni, atlu biljazmi itakuwa ni jawabu ya amri. Taalau atlu ni jawabu ya amri fi qawlihi taalau. Ma harrama rabbukum alaykum, ma ni ismu mausul maf'ulun li atlu, matlu hiyo ndiyo ma, na aidi wake ni mahdhufi, takdiri yake ma haramahu rabbukum alaykum, kile alichokuharamishieni juu yenu Mola wenu. Aliposemaje? Fi aidin muttasilin in intasab bifilin au wasfin kama narju yahab. Ndio hapo. Kwa itakuwa hapa ni kwa aidi imenasibishwa na nini? Na fiili. Rabbukum, hakusema qul taalau atlu ma harrama rabbukum au ma harrama Allah, kusema ma harrama Allah, kusema rabbukum, kwa sababu hii ni ansab. Haya ni maelezo ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah taala. Hayo ambayo nitawasomea, la tushriku billah, la tushriku bihi shay'a, ay atlu ma harrama, ay atlu alaykum alla tushriku bihi shay'a, maana yake nakusomeeni kwamba msimshirikishe na yeye kitu chochote. Al ni tafsiria, sema si masdaria, na imesema pia kwamba ni masdaria, na kwa kauli hii itakuwa la ni zaida, vile kwa taukidi.
Lakini kauli iliyo ya kwanza ni asah. Kauli ya kwanza ni ipi? Kwamba atlu alaikum adamu lishraki, nikusomeeni juu yenu kutomshirikisha. Lianna Allaha lam yuharrim alaina an la nushrika bihi bal harrama alaina an nushrika bihi, kwa sababu Allah tabaraka wa taala hakutuharamishia sisi kutokumshirikisha yeye, bali ametuharamishia sisi kumshirikisha yeye. Miongoni mwa ushahidi wa kwamba an ni tafsiria na la ni nahia, asema ni tanasubi ljumal fatakunu kulluha talabiyatan. Wabilwalidaini ihsana, hiyo ni moja katika hayo aliamrishwa Mtume saa salam atusomee, atlu alaikum lamra bilihsani ila lwalidain, nawasomeeni juu yenu amri ya kuwafanyia ihsani wazazi wawili. Wala taktulu auladakum, na wala msiwaue watoto wenu. Baada ya kutaja haki za wazee, mambo ya usul, akaanza kutaja masala ya furuu min imlaq, wala taqrabu lfawahisha ma dhahara minha wama batan wala taqtulu nnafsa allati harama Allahu illa bilhaq dhalikum wasakum bihi la'allakum taqilun. Hivi ndivyo alivyokuhusieni Mola wenu ili mpate kufahamu. Maelezo yamekuwa mengi ambayo ametoa Sheikh bin Uthaymeen kuhusiana na aya hii na zinazofuatia katika aya nyingine. Qala Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, man arada an yanzura ila wasiyati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam allati alayha khatamuhu فليقرأ قوله تعالى قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا إلى قوله وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. أسمى ابن مسعود رضي الله عنه man arada, anayetaka, an yandhura, kutazama, ila wasiyati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kutazama wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, allati alaiha khatamuhu, wasia ambao uko juu yake muhuri wake. Falyaqra qawlahu ta'ala, falyaqra qawlahu ta'ala, basi na aisome kauli yake ta'ala. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum, waambie
Inakubali au ndio hivyo khatamahu inasomeka katika khatamahu inakubali au ni khatamuhu.
man arada an yanzur ila wasiyati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam allati alayha khatamuhu, naam, allati alayha khatamuhu, ndio sawa sawa, sio khatamahu. Anayetaka kutazama kwenye wasia wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao uko juu yake muhuri wake, allati alaiha khatamuhu, falyaqra qawlahu ta'ala, na isome kauli yake ta'ala, qul ta'alu, waambie njoni, atlu ma harrama rabbukum alaikum, niwasomee yale aliyoharamisha Mola wenu juu yenu. Akataja aya hiyo, la tushriku bihi shay'a, ila qawlihi wa anna hadha sirati mustaqima, na kwamba hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, fattabi'uhu, basi ifuateni, wala tattabi'u subul, na wala msizifuate njia nyingine, yani fatafarraqa bikum, sitawatofautisheni, sitawafarikisheni nyinyi, an sabili, kuiacha njia yake. Dhalikum wasakum bih, hivi ndivyo alivyokuhusieni, hivyo ndivyo alivyokuhusieni kwayo Mola wenu tabaraka wa taala, la'allakum tattaqun, ili mpate kumwogopa yeye subhana. Malizia maneno ya Muadh baada al-adhan inshallah, tunazil muadhin.